Karibuni ndugu watazamaji wa Kibenge TV kwenye mwendelezo wa habari zetu za kila siku. Tuangazie hali ya usalama katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jana Alhamisi tarehe 13 Februari mwaka 2025, msanii Delcat Idengo, mwimbaji wa nyimbo za kuikosoa serikali, ameripotiwa kuuawa kwa kupigwa risasi. Tukumbushe ya kwamba kabla ya mapigano kuingia jijini Goma, msanii huyo alikuwa amefungwa jela kwenye gereza la Munzenze na kufanikiwa kutoka pamoja na wafungwa wengine kabla ya kuanguka kwa jiji hilo. Na mapema hii leo Ijumaa tarehe 14 Februari mwaka 2025, waasi wa M23 wanaripotiwa kuvishika vijiji vya Kasheke, Kabamba na Katana jimboni Kivu Kusini, huku mapigano mengine yakiendelea katika mji wa Kavumu. Na tukumbushe ya kwamba mpaka sasa hivi bado kuna picha zinazosambaa mitandaoni zikionyesha waasi hao kushika kabisa kabisa mji huo wa Kavumu na hata kiwanja cha ndege cha Kavumu. Na tukumbushe tena ya kwamba mashambulizi haya yanaendelea huku wakuu wa majeshi ya SADC na EAC walikuwa wanasubiriwa kukutana baada ya siku 5 za mkutano ule wa wakuu wa nchi nchini Tanzania kwa ajili ya kujadili masuala ya kiufundi ya maazimio ya mkutano huo. Na pia amri ya kusitishwa kwa mapigano iliyoamriwa siku hiyo imeonyesha kuto kuheshimiwa. Hii ni Kibenge TV.
Usikose kusubscribe channel yetu.